نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in, ba'd. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa uzima na afya na kuweza kuidiriki siku yetu hii ya leo adhim, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba utakapokufikieni usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu anaifungua milango ya pepo ambayo ni minane hiyo, na wanafungiwa mashetani, na vile vile kufungwa milango ya moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ndani ya pepo yenu kuna mlango maalumu ambao unaitwa Babu Rayyan. Mlango huu siku ya siku ambayo tunaisubiri sote, basi utakuja kuwa unawaita wale ambao waliofunga, unasema wako wapi wafungaji? Basi wataitikia na kuelekea katika mlango huo, lakini wakishaingia tu hapatoruhusiwa mtu yoyote kugusa mlango huo. Mwenyezi Mungu atujalie wale katika wale ambao watakaoitwa ndani ya mlango huo. Alhamdulillah. Kumbukeni kwamba mwaka jana tulikuwa tunahesabu kwamba 2024, 1445 ndani ya msikiti huu huu walikuwemo ndugu zetu wengi tu, tukasali nao, tukafunga nao. Labda tuulizane suala jepesi, wako wapi wale? Hawapo, wameshatangulia mbele ya haki. Na tuna hakika wale ambao tunasikilizana tunasemeshana, tutapungua mwaka ujao. Ima msemaji atakuwa hayupo au wasikilizaji watakuwa hawapo. Kwa hiyo tujiandaeni kwanza na kuifahamu kwamba hii dunia ni sehemu tu ya mtihani, kwamba Mwenyezi Mungu katuleta hapa kwa ajili ya kutuangalia. Je, agizo lake ambalo katoa tutakuwa ni wenye kulifuata au tutakuwa ni wenye kupuuza? Kisha tutaenda katika maisha yetu ambayo yameandaliwa. Haya siyo maisha yetu. Maisha yetu ya hakika ni yale ambayo waliowafikia waliowahi kusali sala ya tarawehe mwaka jana. Wengine walikuwa wavivu, wakajaribu kukimbia, hawakudiriki miskini, wanasema nimechoka. Sasa machoka hayo utakuwa utasubiri siku ambayo umefika katika malalo yasiyo mwisho, ndio utapumzika huko. Wengine walikuwa na pilika zao tu, wengine wakisali hizo rakaa ima 20 au 8 au 2 wanakimbia, wakisikia imamu kakimu sala ya witri wanatoka. Wengine wana kisingizio kwamba sisi tutakuja kusali witri usiku, lakini wengine hawana hivyo, wanasema sina muda na witri. Leo niliwahi kuulizwa swala, nilivyolijibu kwa ule kupita kwangu kufungua makaratasi. Je, kuna mtu alisali na watu witri halafu akataka usiku wa manani kuamka kusali tena witri, itaruhusika? Jawabu hili lifuatalo: Inaruhusika. Je, itakuwa si witri mbili? Mashekhe wanatuambia pindipo unataka kusali witri ambayo ushaitanguliza, basi una njia moja katika mbili. Ima utasali rakaa moja tu, utatoa salamu huo siku huo, kisha utafuatana na watu mpaka mwisho wa witri, au utasali rakaa tatu kwa kuziunganisha, utatoa salamu. Ina maana ile moja katika tatu utaunganisha na tatu ambazo umesali, halafu utaunganisha hapo, utapata thawabu za witri na utahesabiwa umefanya ibada. Nikwambieni, huu ni msimu, sote tunajua, wavuvi wanajua, wa madagaa. Ukifika msimu wa mwezi kiza, watu waelekee wapi? Waelekee baharini na karabai zao. Watu wa Murani wanajua, ukifika mwezi mdando waelekee baharini kwa sababu ni msimu. Watu wajui wanafahamu hivyo, wavuvi wanajua hivyo, na wafanya biashara wote wanafahamu hivyo kwamba kuna kitu kinaitwa msimu. Sasa msimu huu Mwenyezi Mungu anatuambia ayyaman ma'dudat, ni siku zenye kuhisabika. Kwa vile zinahesabika, tuacheni yote tuishughulikie Ramadhani, kwa sababu nasema tena, hatufahamu kama tutaidiriki nyingine au vingine, ima kwa kufariki, ima kwa magonjwa. Inawezekana ukawa wewe mwezi wa Ramadhani upo, lakini mguu hunyanyui wala mkono wala mdomo, utakuwa unatokwa na machozi tu, unaanza kusema ningekuwa mzima. We muongo, si ulikuwa kukimbia msikitini, ungekuwa mzima ufanye nini? Haya ndiyo matamanifu ambao wanatamani wanadamu. Kwa jamani, Allah Allah na msimu. Mwezi huu ni mwezi wa Qur'an. Qur'ani hii watu wengi wanakimbia misikitini, hawahi kusikiza darsa, hawahi kukaa, wakalala tu itikafu. Manake ukiingia msikitini hapo sema tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha unasema kwa lugha yako ya Kiswahili, hata kwamba moyoni kwako nakusudia mimi nikae humu msikitini tu, nafanya nini? Ninakaa msikitini. Basi kusema hivyo tu, wewe tayari ushaanza kuwapa malaika, maana yake kitabu ya kuweza kuandikia thawabu. Unalala msikiti, umelala hujasoma Qur'an, unaandikiwa thawabu. Tusiache hizi neema na baraka kwa mambo ya kipuuzi. Jamani, hatuna ahadi na Mwenyezi Mungu ya uzima, ugonjwa wa chochote ile kutokeza. Kwa vile bado uko hai sasa, unachokisubiri kimoja tu. Sababu baada ya kuzaliwa hakuna chingine cha kusubiri isipokuwa kufanya nini? Kufariki. Na tatizo lenyewe basi, huna ahadi kwamba siku fulani unapewa salamu kwamba fulani kesho utafariki, mwaka fulani. Kitu hichi hakuna, ni kitu ambacho kimejificha. Ndipo unakutia unapata asubuhi tangazo tu, fulani tulikuwa tunaye jana anacheka anafurahi, lakini leo kafariki. Kafanya nini? Kanyongwa huyo. Taib, kanyongwa, sikisha kufa. Atakavyokuwa manake huyo atafariki tu. Kuna asbabu nyingi sana za kufariki, na ndio maana kwa jambo ambalo la kusikitisha, maana la kushtua, tukisikia fulani kafariki utaanza kusema alikuwa anaumwa. Haumwi, unafanya nini? Au unasemaje? Haumwi. Hichi ni kitu ambacho tayari Mwenyezi Mungu katuandikia sisi kwamba kwa vile tumekuja hapa sehemu ambayo ya kujipumzishia kidogo tu na kutafuta mambo maalum ya sababu ya safari zetu. Sote tunaelewa, si wakulima, si wafanya biashara, si wavuvi, tunafahamu neno dago. Tumekuja hapa kuchuma. Wewe uko dagoni halafu unalala, maana yake ufanyi kazi. Utarudi nyumbani na kitu gani? Hutoweza kurudi nyumbani, aibu na fedheha, sababu wewe umetoka nyumbani, watoto wanakusubiri, baba ameenda kuchuma, lakini kwa nenda kurudi unasema mimi tangu kufika pale sijaenda hata siku moja wavuni, nilikuwa ninalala tu. Kwa hiyo Waislamu tufahamu Ramadhani ni kitu gani. Ramadhani si chengine jamani, bali ni mwezi wa furaha sana. Na ndio maana tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaambiwa mkesha shiba magharibi basi kastareheni. Na ndio maana swala yetu ikaitwa nini? Tarawih. Maana at-tarawih ni nini? Ni starehe, si adhabu. Sasa wewe kuanzia kesho, kwa vipindi chenyewe cha jua mwaka huu, unaanza kuwika kipira cha mabarafu unatafuna, kwa sababu unakuwa manake wewe roho roho roho. Kwa hiyo ukishakula hapo unasikia adhana, tumbo juu, hali ya kwamba unaambiwa kwamba funga ni moja katika dawa.
Manake funga zimegawika sehemu nyingi sana. Katika sehemu moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu tasihu, fungeni mupate afya. Wallahi afya hatutoipata muda ambapo mchana tunashinda na njaa kiduchu tu masaa 12 haya, halafu kuanzia masaa 12 ya usiku unakula mpaka unajionea huruma, unaambiwa pindipo. Manake mtu manake anatembea na mdudu hapa, ile kumuondosha hivi basi apeleka mkono tu, shingo haipindi. Aje asali tarawehe kweli huyo? Subutu. Na miskini vijijini mwetu hatukujipanga kama wenzetu. Wenzetu wameweka tarehe ya mwanzo, manake wameweka kila lisani moja msikiti unafanya nini? Wasali tarawehe. Kwa ambaye hakuwahi kwa kushiba yake sana, tarehe ya mapema anakusubiria saa 5, ya saa 6, ya saa 7, ya saa 8 mpaka asubuhi, mashallah. Manake wamejipanga hivyo. Sisi kwetu hakuna. Ukikosa hiyo penalti ya kwanza umefanya nini? Umemaliza. Sasa ili tupate afya, wale ambao wana matatizo ya vidonda vya tumbo halafu akawa tayari anamudi kufunga ni dawa. Wale ambao wana matatizo ya magesi, basi Ramadhani ni dawa. Wale ambao mili yao ina sumu mbalimbali, Ramadhani ni dawa. Lakini ili iwe ni dawa, upate muda ya kukamua huo mwili wako, sio unakamua kamua kidogo, maanake umeondosha sumu 1% unaingiza sumu magharibi 100%. Hapo itakuwa kwetu ni ugonjwa. Kwa tukila vizuri, maanake vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha tuftari kwa kiasi chetu, baadaye tuendeni msikiti kwa starehe, wallahi utapata neema kubwa na furaha na ladha mwezi wa Ramadhani, mwezi wa sadaka. Sadaka hii jamani, tunamsubiri Bakhresa na wale watu weupe eti atununulie tende kilo moja shilingi 5,000 tuje tupigane msikitini. Sisi wenyewe kununua tende kilo moja ambayo yenye kopo isiyopungua 100 kwenda mbele, ukawalisha watu 100. Neema hii hatuoni, sote masikini, sote mafukara, tunasubiri mtu aje afanye nini? Atugaie sadaka. Mbona hatujipendi? Kwa sababu unapomfutarisha mtu ambaye kafunga, si kumlisha, kwa sababu watu wengi wamezoea, fulani njoo kwangu futari, anapita msikitini, pana mtu shitoa sadaka yake, anafanya nini? Anakula kwa atende, anakuja kula kwako kufanya nini? Huyu anakuja kula chejio, si futari. Thawabu za futari hupati mali. Ili upate thawabu za futari, umfungulishe kinywa alifanya nini? Aliyefunga. Huna uwezo wa tende, tafuta kipande cha barafu kidogo tu, kwa vile joto kali sasa hivi, na maji yako kwenye pira, ingiza hapo. Kila atakayekunywa thawabu zake zote alizopata mchana na wewe unazo. Angalia sasa, mtu huyu miskini amekaa msikitini, wengine mashallah akasoma juzuu zaidi ya 5 6, thawabu zote zile mamilioni unafanya nini? Unapewa kwa funda moja la nini? La maji tu. Haya tumeyakosa ndugu zetu Waislamu. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tushushane sana. Sasa kipindi chenyewe cha mipira pira hii, sijekuwa kuna game huko leo nje, kaanza tena tukunlani wenzenu washatoka mo, lakini bakia bakia tustamili kidogo, siku zenyewe ayyam ba'duda. Kwa hiyo tujifundisheni ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa ni watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ramadhani inatufundisha vipi tutamwogopa Mwenyezi Mungu. Unatembea nyumbani, chumbani kwako peke yako, maji yamo, chakula kimo, lakini huli, unamwonea haya Mwenyezi Mungu. Ingawa kuna kubwa zaidi la sala, unakaa hapo pembeni, yani husali, lakini humwonea haya Mwenyezi Mungu. Lakini alhamdulillah, mwezi Ramadhani chakula kipo, tena umeenda kazini kushachoka, unatolea macho tu, nimefunga mimi, mimi Muislamu mashallah, mcha Mungu, twende msikitini kidogo nini. Maana yake imekuwa sala ni nzito zaidi kuliko nini? Kuliko funga. Lakini alhamdulillah wametuisha mababu zetu kwa vile jambo ambalo tumekuta babu zetu mwezi wa Ramadhani watoto wanaingia msikitini wanafunga mashallah alhamdulillah. Lakini sala kidogo ni kitu ambacho hakuzoeleka, na ndio maana kwa vile tumezoeana kila siku, hata usimame uko mbele sasa, jamani, kuna mchango wa shilingi 500, kuna vyo hupewi kwa sababu nini? Ushazoeleka eh? Kwa vile na sala sasa tumeizoea, ni kitu ambacho kinakuja kila siku, kwa ishakuwa kitu ambacho kienyeji, kwa hiyo hatuna habari nacho.
Lakini vipi utakuwa wewe mathalan, mashallah, unafunga, unasali, msomi wa Qur'ani, mtu wa sadaka, manake tayari umeshasameheana na wale ambao umewakera. Basi tutieni nia wale ambao tumekerana nao kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusameheane ili iwe ni sababu ya kupata nafasi Ramadhani. Kwa jamani, mimi sina makubwa isipokuwa tu usiku wa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufungulia pepo, pepo za peponi, pepo nyingi. Manake upepo huu kunakuwa kunavuma upepo maalum kutoka katika pepo ya Mwenyezi Mungu, ladha yake haipati isipokuwa mwenye yakini. Ukimwona mtu asubuhi anaamka mwayu nyingi, mvivu kabisa, hajavumiwa na pepo za nini? Za Ramadhani. Lakini amka na nishati. Nishati hizi maana yake uchangamfu wako, chukua asubuhi juzu ya amma, kwa sababu wewe hujui Bakara wala chingine, unaijua qul huwallah. Sema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah mwaka huu nitasoma kila siku sura ninayojua mara 2000. Ile qul huwallah ipige mara 2000, unahesabu nini? Harfi Mfano bismillahir rahmanir rahim ina harfi 19. 19 mwezi wa Ramadhani ukizisoma huna udhu, unapewa dozi kila harfi moja 25 thawabu. Huna nini hapo? Huna udhu. Maana kwa kondeni unapiga kijembe chako hapo, qul huwallahu ahad Allahu samad. Kwa hiyo ile bismillah tu kuisema vyo, na bismillah haitaki maandalizi kwamba tena ukachukua mswala kidogo hapo, sijui ukatafuta kitu gani, tofali ukaweka, ukaanza bismillah, kutechwa hakuna. Maana ni kichepesi kabisa. Ulivyo umelala bismillahir rahmanir rahim, unasinzia. Ukinama, maana ni kitu kidogo tu kuzungumza katika ulimi wako. Kwa hiyo kile ile bismillah unalipwa kama huna udhu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapewa 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam unapewa 25. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja ulizwa, ya Rasulullah, kwani hii thawabu au hili jema moja lina ukubwa gani? Riwaya moja ikasema ma baina samai wal ardh, manake jema moja, jema moja wewe unalipwa mangapi kila harfi? Huna udhu unalipwa 25. Kwa ile moja lile lina ukubwa mbingu na ardhi. Na hadithi nyingine ikatwambia mithlu jabali Uhud. Haya basi, ulisema kwa vile joto nabarudisha mwili wangu kwa kutia nini? Jamani, kila neema. Sasa hivi mwili unatokwa na jasho, ukasema nakwenda kuchukua thawabu za makusudi. Kwanza nastarehesha mwili wangu, alafu kuna nini? Una thawabu juu, ukatia udhu. Baada ya udhu ukasema bismillahir rahmanir rahim, unalipwa 50. 50 mara 19, piga hesabu mwenyewe. Ukasema mimi bado nataka mzigo wangu uwe mkubwa, ukahirimia sala raka mbili, Allahu akbar, kwa msikiti muda wote ule Ramadhani, alhamdulillah tuko huru. Basi kitendo cha Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim, zile 19 kila moja unalipwa thawabu 100. 100 mara 19, 1900 mema kwa kupitia bismillahi arrahmanir rahim. Je, leo joseme na ninachokijua ninakisoma mamara. Sasa kuna watu bilisi anawachezea, wanasema mimi bana kusoma sura yote pale sijui chochote, lakini alhamdulillah najua ni sura Qur'ani hivyo. Qul huwallahu najua ni Qur'ani hiyo, inna a'tayna ni Qur'ani hiyo. Kisome unachokifahamu utapata mema mazuri na yachume mwaka huu, kwa sababu huna guarantee kwa mwaka utafanya nini, utaweza kufika. Kwa jamani, tujitahidini, mioyo yetu ni mikunjufu, tupende sana Uislamu na dini. Huna muda manake wa kusoma, subiri wakati wa darasa, basi kae darasani usikilize. Umechoka sana, sinzia, lakini uko wapi? Uko darasani, uko msikitini, utalipwa mema kuliko kwenda kigogoni ukaanza kuchukua keram na karata ukaanza kusafiri, ukasafiri, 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 safari yako ufiki mwisho, na simu bana, ile sukari hakuna, saa 12:30 ushafika bandarini, ushasafiri hata. Mwingine kachukua karata hapo, anaanza kumtazama mwanamume mwenzake, anamwona kama mwanamke kapaka wanje hivi, nishakuoa bwana. Aka umemuoa mchana, unafikia haramu bwana, wewe unamuoa mwenzako mchana. Angalia, maana yake tunapoteza thawabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yoyote aliyefunga fala yarfuth, tupo hapo, asifanye mambo ya kipumbavu, asitukane, asisengenye. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba pindipo akikutukana mmoja katika watu, basi mwambie inni saimun, mimi nimefunga, siwezi kutukana.
Kwa sababu Mtume anatuambia mtu ambaye anatukana anasengenya kwa mengine, basi hana haja yoyote ya kuacha chakula chake na nini na kinywaji chake. Bora ilikuwa ale moja kwa moja ajulikane kwamba si Muislamu aweze kula, kuliko kufika wakati jua kali kama hili unakaa kutwa nzima, lakini mwishoni unaangaliwa daftari lako huna thawabu hata moja. Na adhabu yenyewe basi, mtu ambaye kafungua kwa sababu ya mambo ya kipumbavu hatakiwi alipe. Kulipa hulipi, na mzigo wa nini? Mzigo wa funga unao, manake ushafunga, ushapoteza mwili wako kila kitu, manake hata siha yako, alafu tayari unafanya nini? Sababu hata moja hujagaiwa. Kwa jamani, tujipambeni na Ramadhani, tuache mambo ya kibilisi, tuelekeni katika njia nyingine. Tuna shida mbalimbali. Mwezi huu Mtume swalla sallam anatuambia umeweka sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kumi la kwanza, kuanzia sasa hivi hapa tulipo, huu ni kipindi cha rahma. Mwenyezi Mungu anavuta waja wake waingie katika rehema zake. Kumi la pili kuna nini? Maghfira, watu wasamehewe. Na kumi la tatu kuna kuachwa huru katika moto wa Jahannam. Una shida nyingi, ni mgonjwa, maisha yako magumu, ndani ya mtaa hufahamiani na wenzako, una deni, lilipe mwezi wa Ramadhani. Sali rakaa mbili, halafu nyanyua mikono yako wakati mwenyewe uko faragha peke yako, muombe Mwenyezi Mungu, insha Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utalipa deni lako, utakaa vizuri na wenzako, zile shida shida katika moyo wako zote zitafanya zitaondoka. Lakini kujitenga ukajidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ndugu zetu sasa hivi wana sala, wanasema sala poa, sijui sala gani msifahamu. Akishatoa salama salama kullah, kafanya kanyanyuka, huyo kafanya katoka. Maanake Waislamu, lakini kufanya hivi ana nini? Anahisi kama aibu. Na kwa nini sisi aibu? Na makafiri wanatuzomea sana sisi, wanatuambia nyinyi mna kila kitu, mnamuomba nani? Anapoka Rabbana, nani mnamuomba? Muombe yule ambaye unamuona. Na ndio maana wao wakifanya dhambi wanaenda kwa nani? Wanaenda kwa mtu, wanasimama mbele yake, nimekuja jana bwana, nimemkosea Mungu, ninachokiomba sadaka yangu hii unifutie dhambi. Anafuta dhambi wiki ya kwanza, ya pili, wiki ya tatu anakufa mfuta dhambi. Ehe, itakuwaje? Wanasema tunamchagua tena nani huyo? Mfuta dhambi. Na ndio sababu sasa hivi ulimwenguni kuna papa lile, sababu papa ndio ile Mungu yupo kwa sababu yupo papa nani yule? Sasa hivi kidogo ana ugonjwa gonjwa, wanasema papa anauma. Papa ndio nani? Ndio Mungu wetu. Mungu anafanya sasa hivi anauma. Kwa wao wanatuona sisi tuna akili, kwa sababu unanyua mikono unaomba nini hukijui, lakini wao wanaenda kwa mtu wanaomba. Kwa na sisi Waislamu mtindo tunao kukaa hivi mtu manake kama aibu hivi. Mfano mazishini haya mashini, watu Mwenyezi Mungu amsamehe maiti wetu na mtu kwa vipi shekhe, bidaa hakuna. Yaani hii ndio mtihani ulivyo. Kwa kwenye sala anachokifanya baada ya salama kampani katoka huyo tena, akikuona kufanya hivi yani vipi, kapoteza manake, kapoteza utu, si hana, si kijana, si haya mambo yapo, lakini tuelekee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sala yetu kibla chetu kuelekea kaskazini, dua kibla chake wapi? Tunyanyue hivi. Ingawa kuna vichekesho baadhi ya misikiti ikiso nani ile ikija konote Allahumma hdina fi man hadait, ikija ikifika waqina sharra ma, anafanya hivyo, anamwaga shari. La la la, si hivyo. Manake tukinge. Sasa we ukingwe hivi, unakinga unafanya unamwaga hukingi. Kwa jamani, dua ikiwa ya khairi ikiwa ya shari, fanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyua mikono yake, masahaba anatuambia tunaona uwepo wa nini kwapa zake, sio rabbana atina fi dunya hasana. Amen. Kwa sababu mwalimu wako kwambia ukinyanyua mikono manake kunyanyua mikono ni bid'a. Kwa hiyo na umekwenda katika mtaa watu wakiomba dua ananyanyua mikono, kwa hiyo umeona afanya hapa hapa, amin amin amin, kupura mikono kuondosha. Kwa hiyo nyanyua mikono sapo, nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu sana, manake wengine wakinyanyua mikono manake wako hivi, Mwenyezi Mungu tupa hapo, hebu kaa peke yako kwanza, usemeshe moyo wako. Moyo huu ulikuwa miezi 11 unakuamrisha maovu, ushafanya maovu, ushaiba, ushasengenya, ushadhulumu, usha. Tafuta sehemu yako maalumu, kaa sasa, waambie moyo wako bwana, wewe wakati wa kutibu umefika, wa kutubu umefika. Wakosa vijana, ukinizingua nitakufanyishia. Zungumza nini? Moyo wako. Ukiugomba moyo Kesho nikija darasani utanivuta pembe, utaambia mwalimu jana nitoka ni machozi. Jamani, moyo ni kiumbe, unapougomba ni sawa sana mtu ambaye kishafanyia kituko kizito, halafu ukamwambia, "Hey, kakaangu unaniumiza hivi kwa sababu Mungu akupa nguvu hivi na hivi." Mtu anakuwa anajisikia maana vibaya mno. Kuona moyo unapougomba ukasema unandhulumu na lazima machozi fani yatakutoka tu. Kwa hiyo jamani, tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe uzima, tuifunge Ramadhani. Na waliotangulia mbele ya haki wanatusubiri sisi, tunyanyue mikono, tuwapelekee dua zetu. Mzazi wako, babu yako, nana, jirani wako, rafiki yako, chakula chake si chingine, starehe yake. Anaposikia yule aliyokuwa duniani anamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapotambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Mwenyezi Mungu anatuambia wale watakaokuja baada ya ndugu zao ambao tayari wameshatangulia wameshafariki, kazi yao wanasema tusamehe sisi tulio hai na ndugu zetu fanya nini waliofariki. Muombee dua mzazi wako, kama ni mkeo, kama ni nani, shemegi yako, na jirani yako, mwalimu wako, kishatangulia mbele ya haki, peleka sadaka, soma Qur'ani, mswalie Mtume, toa sadaka, fanya fanya fanya, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba thawabu nilizopata kwa hili, basi mpelekee mzazi wangu, zinamfika. Uweze kufahamu hivyo, unakuta amejenga msikiti, unaambiwa masjidi Bazaghifan. Mtu kafariki akampata mtoto kapata uwezo, anajenga msikiti, msikiti anategemea nani? La babake. Unafikiria anaingia msikitini babake ana nini? Utakuta watu manake trilioni, manake nasema kitete mchanga. Kitete mchanga ni hesabu iliyokuwa hapo kabla hajajulikana hesabu eh. Unahesabu mpaka inapokuwa ushashindwa. Sasa vipi? Kitete mchanga manake hakuna. Kwa naenda kuwa tajiri manake ile hesabu pia hakuna. Hii ndio hali halisi ilivyo. Wachimba visima wanakutia nakwambia, anaandika jina pale, kisima cha fulani. Yule tayari kafahamu nini sadaka. Sababu Mtume anatuambia atakapofariki mmoja wenu, inqata min amali, matendo yake yote yamekatika. Kaburini hakusaliwi, hakufungwi, hakutolewa zaka, hakuna ibada yoyote. Illa min thalathi. Cha kwanza nini? Kitu gani? Anasema sadaqatun, sadaka yenye kuendelea eh? Sio kata si vingine, sadakatun jari eh? Sadaka yenye kuendelea. La pili nini? Dua. Manake dua ni sisi hapa tuko hai tuwapelekee wafanya nini? Waliotangulia. La tatu, elimu uliyoitoa ikamnufaisha mtu. Fundi kijiko, mfundishe mwenzako apate chumo la halali, anachokifanya unapewa. Sawa. Mzamizi, mfungishe mwenzako kioo, mwambie zama hivi sio kazama vingine utakuja fariki. Hivyo ukimwona pesa usipelekee usatafanya. Kwa hiyo haya yote ni taaluma za kuweza kumpa mtu. Hii ni sadaqatun jaria. Kwa na sisi tujifundishe hivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tukitoka ndani ya Ramadhani tupate nafasi zake na kudumu mwaka mzima, tuendelee na mazuri. Mwenyezi Mungu inshallah atupe afya, atujalie na amani, tuifunge Ramadhani vizuri na atupe baraka, ajalie wale ambao sasa hivi hawajajua kesho watafutari nini, watapata daku nini, wakiamka asubuhi inshallah ni mambo tayari mitaani mfano nini yamenona. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري.